Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kila mtu ajue jukumu lake na kila mtu alitekeleza jukumu lake kama vile anavyoelekezwa na mwalimu. Unajua kiwanjani kuna distances, kuna umbali kutoka mchezaji mmoja kwenda mwingine, si ndio? Mkijitanua tu mcheza na watu wenye maarifa makubwa wanatumia hizo distance, kuna nafasi inatengenezwa nyuma ya mabeki, mbele ya goalkeeper. Kila timu kubwa inataka kutumia hiyo nafasi. Mkicheza bila discipline mnapigwa tu. Ndio kama walivyokuwa wanacheza leo Horoya. Sawa, wenyewe wanakimbia na mpira, kuna wakati wamefungwa magoli mawili kwa sababu wao wanakutwa hawajaamua, hawajafanya maamuzi na mpira, unadokolewa mpira ndio unafungwa goli.
Wanaacha gaps.
Kwa discipline hakuna. Na washafungwa wakaamua tu kila mtu anataka aende mbele akafunge, kila mtu anataka apige free kick, matokeo yake wameisha kugombana. Walikuwa hawana discipline kabisa kwenye kucheza. Yes, mnaweza mkafunga magoli mawili matatu, lakini bado mkawa intact, mnacheza kwa nidhamu. Kwa Simba wanapaswa kucheza kwa nidhamu kwenye hatua inayofuata, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ngumu na imara zaidi.
Makocha kadhaa ambao wamepita Simba walikuwa wameifikisha Simba kwenye hatua hii ambayo tumezoea. Unafikiri kitu gani ambacho Robertinho kinaonekana ndani yake mpaka hivi sasa ambavyo tunaamini labda ataweza kuongeza kitu zaidi kwa hapa ambapo Simba wamezoea kufika?
No, kwangu mimi Robertinho ameturudisha nyuma kidogo, kwa sababu Simba mara ya kwanza inafuzu robo finali, ilifuzu kwa kushinda mechi tatu nyumbani, wakafungwa mechi zote tatu.
Kule wakafungwa zote.
Mara ya pili walivyofuzu walikuwa viongozi wa kundi na Darosa, waliwazidi mpaka Al Ahly, unakumbuka? Kwa ile ndo timu ambayo kwangu mimi ilikuwa fantastic, ilishinda ugenini goli 2-1, iliwafunga, ilishinda ugenini na Vita kama unakumbuka. Wakaja hapo wakamaliza kundi wa kwanza, ndio wakaenda kucheza na Kaizer, si ndio? Kwa hiyo huyu yes, na yeye ameshinda ugenini, si ndio? Simba hiyo naikuzungumzia ilishinda ugenini na ilipata sare moja ya ugenini na Al Merrikh kama unakumbuka, sio? Huyu ameshinda game moja ugenini, ameshinda game mbili nyumbani. Lakini ndio kocha wa kwanza amepoteza nyumbani kwenye group stage.
Kwa hiyo wewe umezungumzia kufungwa kwake hapa.
Yes, amefungwa. Kwa hiyo hakuna alichokiongeza kikubwa sana, kwa sababu tu Simba yenyewe nayo watu waliikatia tamaa. Wapo waliosema Simba haiwezi kufuzu, wapo waliotaja wachezaji kwa majina fulani sio mchezaji mzuri, fulani sijui hivi, na ni kwa sababu football is a team play. Mtu mmoja au timu inapokuwa kwenye kiwango cha chini inaathiri pia viwango vya watu. Kwa viwango vya wachezaji pia vinaendana na ubora wa timu wakati mwingine. Kwa hiyo timu ambayo Robertinho mwenyewe alifika hatua akawa anasema timu sijasajili, sijaenda nayo, sijui pre-season. Kwa hiyo kilichotokea ni ushirikiano wa yeye na wachezaji wake kuamua kutumia nafasi. Kwa hiyo ukiniambia amekiongeza kitu kikubwa bado, ila ana uwezo wa kufika nusu finali.
Pamoja na matokeo mazuri aliyopata Jemedari Said klabu ya Simba leo, unafikiri ni maeneo gani ambayo inabidi Robertinho na Juma Mgunda waendelee kuyakazia mkazo ili waendelee kupata ubora huko mbele wanapokwenda robo finali?
Kwa sababu wachezaji ni hawa hawa, namna ya kutumia nafasi kama walivyofanya leo, eneo la kushambulia, kwa sababu wote tuliwalaumu Simba walivyocheza na Horoya, walitengeneza nafasi nyingi wakashindwa kutumia. Away leo wametumia. Eneo ya kiungo, kiungo siku zote ndio roho ya timu. Discipline ya kucheza kwenye eneo la kiungo. Nimeona wakati fulani Shabalala amepata kadi ya njano hivi na Nibazonkiza za kijinga tu, si ndio? Wakati mnajua mnaenda kucheza robo finali na kadi zinakuwa carried on. Sasa unaweza kujiweka kwenye risk kwa sababu ya vitu vya kitoto tu. Kwa hiyo watu wanapaswa kukua, kuwa na discipline ya kutosha kiwanjani kwenye kucheza. Nimeona Chama wakati fulani jamaa anajaribu kumprovoke Chama, anamkwepa. That's discipline we need, kwa sababu unajua kuna mechi nyingine hii ishakwisha, si ndio? Hao wamefungwa goli 6 7, hiyo hao wanatoka mechi ishakwisha. Kwa hiyo lakini leo pia kwenye kucheza, kwenye wakati hawana mpira ndio eneo kubwa na gumu la kucheza kwenye nusu finali. Ukiwa hauna mpira ndo time unacheza kwa tabu, kwa sababu tukiwa tuna mpira tunacheza na tunapokuwa hatuna mpira tunacheza pia, kwa sababu kucheza bila mpira ni kukaba. Hilo ni eneo la hatari zaidi, kuto kutengeneza mianya kwa timu pinzani.
Tumeshuhudia leo kumuona Sadio Kanouté anapiga magoli mawili. Hii inamaanisha nini kiufundi zaidi mpaka Sadio Kanouté kutoka katikati anapata anashinda magoli mawili?
Ni midfield wa kukaba, inatokea kwenye mpira. Ukikutana na watu dhaifu, mtu wote anaweza kufunga, sio? Wale watu walikuwa dhaifu na baadaye walikuwa wameshalegea, sio? Mtu wowote angeweza kufunga, sio Kanouté, angeweza kufunga hata Inonga, sio? Angeweza kupanda na mpira na akafunga, na tumeona mara kibao tu kwamba hata mabeki wanafunga wanapokutana na timu dhaifu. Sawa sawa. Kwa hao watu walishakwisha, walipofika goli zilipofika 4 5, then ya kwa hakuna namna, kwa sababu hata magoli waliofunga Kanouté Moja nje ya 18, jingine pressing na watu wamemtengenezea wale jamaa hata kwenye kukaba wakawa hawapo. So everybody could score.
Dudumizi, tunataka tusikie maoni yako machache. Kwako wewe unafika kwenye mchezo huu dakika 90, ni nani ambaye amekuwa kwenye nafasi ya ubora sana kwenye kikosi cha Simba kama man of the match?
Chama
Kwa nini?
magoli matatu, midfield control, no way out. Unaweza kufunga magoli matatu alafu kasaidia wenzio kufunga magoli alafu wewe ukawa sio mchezaji bora. Au tena wewe ni kiungo mshambuliaji. Then that's automatic.
Natamani kusikia pia Jean Baleke kama gari limewaka hivi.
Now he has been good. Hata mechi ya kwanza alicheza na Dodoma, ndio mechi ya kwanza kabisa mimi nimeona. And I said to people, ni mchezaji ambaye anaweza kusaidia. Bado kijana mdogo, 22 years, miaka 22 tu. Sio? Saa zingine tuwe tunawapa nafasi watu. Tuwapeni nafasi wavumilie. Kuna wakati mtukana Boko hapa akaja kufunga hat-trick wakawa wanamuimba. Ndio mpira. Kwa hiyo mpira kuna kushuka na kupanda, kushuka na kupanda. Wakiungwa mkono, Amin Baleke bado ni mchezaji mzuri. He's a good poacher. Angalia goli la kwanza alivyofunga. Sio? Goalkeeper ametema, mtu amefika amefunga. Leo kama mmeangalia mechi ya El Hilal na Mamelodi, goli la Mamelodi lilikuwa the same. Foul, goalkeeper katema, mtu kawahi kafunga. So tunahitaji reaction ya namna hiyo kwenye mpira. Na hasa ikitoka kwa striker anakupromise kwamba huyu ni good poacher. Wachezaji wakubwa wamepita nchi hii, moja wapo kwa Zamani Mogera. Hizo ndo nafasi ambazo kidunda naweka. That's it.
Bwana Pape Ousmane Sakho kutoka kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Senegali, lakini leo alianzia kwenye mbao akaja kipindi cha pili. Kwako hili unaweza kulisemea vipi?
Game inahitaji mpango kazi. Haihitaji kila mchezaji mzuri. Sio? Mwalimu anapotengeneza game, anatengeneza kutokana na timu pinzani na yeye ana wachezaji wa namna gani, wanataka kuna kufanya kazi ipi. Sio kila mchezaji mzuri acheze. Sio hivyo. Wala hii muondoi uzuri wa Sakho. Sawa? Lakini leo tulikuwa tunataka mtu wa namna gani? Anajua mwalimu. Si ndio? Tulikuwa tunataka mtu wa kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Sakho anaweza kufanya hivi? Hawezi. Mwache afanye huyu, akichoka ataingia Sakho, tutabadilisha namna ya kucheza. Hivyo ndio mpira unavyofundishwa. Sio tu kila mchezaji mzuri acheze. Utapachika wachezaji wazuri tu pale ndani, alafu tunapokuwa tuna mpira timu inafungwa. Si ndio? Siku moja wamecheza hapa Sakho, Chama, Dibazon Kiza na mtu mwingine wanne. Mpira wakipoteza mpira wote wanatembea. Sasa ndio wakati mgumu. Ndio maana mwalimu anaamua okay, basi tumpunguze Sakho, tutamweka Kibu Dennis kwa sababu ya work rate. Katika wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa kiwanjani ni pamoja na Kibu Dennis. Achaneni na hii habari anapasia vibaya, anakosa magoli, lakini tunapokuwa hatuna mpira kuna shughuli anafanya Chama, Swidi Dibazon Kiza hawezi kufanya. Na ndio mpira ulivyo. Huyu ana ubora fulani, huyu ana ubora mwingine, huyu ana ubora mwingine, mnaunganisha, then mnapata timu moja. Sio? Hawezi Chama kuwa mbora kwenye kucheza akawa mbora kwenye kukaba. Ushaona Chama ananyang'anya mpira mara ngapi? Lakini akiwa nao una enjoy. That's football.
Magoli saba tukihesabia tunaona walo score karibia na wachezaji wengi wa kigeni. Chama hat-trick, Baleke kaenda nyavuni, Kanuti kaenda nyavuni,
Yeah. Ndio mpira ndio wao wao tu. Wachezaji watatu, magoli 7. Wawili wamefunga mawili mawili mmoja.
wote kutoka nje hao. Wote kutoka nje hao.
Yes, hamna shida kwani. Kuna shida gani? Si wachezaji wa Simba au? Wote wanatoka nje lakini wachezaji wa Simba au wachezaji wa wapi? Wa Simba.
Tumalizie malizie kwa kuangalia
Wamesajiliwa wachezaji 12 wa nje na wanaruhusiwa kutumika wote. Sasa si mchezaji wa Simba kwa sababu anatoka nje asifunge. Hata ligi ya Uingereza Chelsea wanacheza huko, kuna wachezaji wengi wa nje. Wakifunga unaanza kuhesabu huyu katoka nje, hajatoka England. No. Wote ni wachezaji wa Simba. That's it.
Tumalizie malizie kwa kuangalia kwa hichi ulichokiona leo kwa Simba Sports Club. Unaiona wapi katika hatua zinazofuata, kwa sababu tayari mmeshaingia robo finali?
Hujui utacheza na nani. Hiyo kitu cha kwanza. Lakini itategemea na timu utakayopangiwa ndio unatengeneza mpango kazi wa kucheza nao. Utasema Simba itafika nusu finali. Unakutana na Mamelodi brother, utafanyaje? Lazima tuambiane. Lazima tuambiane. Sawa? Kwa sababu kwanza ukitaka kuwa bora, jua ubora wa mwenzio na ukubali, appreciate kama fulani anajua. Sawa? Alafu utajifunza sasa makosa yako ili kukabili ubora wake. Kwa watu wote hapa tunajua Mamelodi wanaweza. Sawa? Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hata ukipangiwa nao, nyi tahadhari.